Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunapenda kutoa tanbihi kwanza kwa wale wetu ambao wanaotaka kujikita kwenye ilmu ya dua. Kuna mambo takriban mambo manne lazima utaalaki nayo. Jambo la kwanza, kwa mtu ambaye unataka ilmu ya dua na ilmu ya dua ikusaidie na dua ziweze kukusaidia, wala buda an taf'ala ala hadhi arba'ati al-ashya, hakuna budi lazima ufanye mambo haya manne. Wameeleza wakubwa kwamba man arada an yadkhula fi hadhihi al-ilmu al-asrari, mwenye kutaka kuingia kwenye elimu ya siri, fa alaihi bi arba, ni juu yake afate mambo manne. Jambo la kwanza, alazimike kuambatana na as-salawatul khamsi, swala tano zikae sawasawa, maana wafilati, pamoja na sunna kablia na baadia. Jambo la pili, auradul yawm, uradi wa siku husika. Lazima uwe una uradi wa siku husika. Uradi wako ni upi ambao uliopewa na shekhi? Na jambo la tatu, as-sawm fi yawmi ithnaini wal khamis, kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, maa pamoja na kufunga yaumul abyadhi, siku zile nyeupe. Siku gani? Tarehe 13, 14, 15. Hilo ni jambo la tatu ambao ni muhimu. Na la mwisho, qiyamu billaili walau akhiri laili, kusimama usiku hata ule mwisho wa usiku kuanzia saa 10 kwenda saa 11. Haya mambo ndiyo mambo ambayo yanakufanya uwe sawasawa. Kwa hiyo tunaomba haya mambo manne tulazimikiane sana, japokuwa ni magumu na nafsi zenyewe ndio hizo nafsi zimekuwa ni nzito, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, inna nafsa la amaratan bisui, hakika nafsi kazi yake ni kuamrisha uovu, kuamrisha mabaya. Na ili utoe nafsi lazima ulazimiane na kufanya majambo haya ya ibadati. Kuna nyeradi ambayo leo tunapenda kujifundisha, uradi za siku. Kila siku ina uradi wake, na kila mtu akipata elimu hii aanze kufanya wepesi, kwa sababu elimu hii imetoka katika imamu wetu Imamu al-Ghazali, ndiyo alizofundisha hizi adhkari hizi na ndiyo aliyofundisha nyeradi hizi za siku. Na yeye ikafika sehemu hizi nyeradi zikawa zimemwingia, zimekaa sawa sawa, basi akawa hata akiingia porini mti wenyewe unamwambia, ya Imamu al-Ghazali, ewe Imamu al-Ghazali, mimi natibu ugonjwa fulani, ukinitumia mimi natibiga ugonjwa fulani, natibiga miti ikainaeleza mimi ni dawa ya ugonjwa fulani. Kutokana nini? Kutokana na karama ya hizi tunazoeleza uradi za siku. Siku ya Jumamosi inatakiwa usome la ilaha illa Allah mara 1000. Siku ya Jumapili usome ya Hayyu ya Qayyum mara 1000. Siku ya Jumatatu la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil mara 1000. Siku ya Jumanne Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad mara 1000. Siku ya Jumatano astaghfirullahil azim, astaghfirullah azim. Siku ya Alhamisi subhanallah wa bihamdi subhanallah azim. Siku ya Ijumaa ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah mara 1000. Jamani, hizi ndizo zinatuweka vizuri na zitatuliza nafsi zetu Na kwa kufata utaratibu basi tutakuwa ni watu barda wa salama na tutafanya vitu vyetu vizuri. Tunaomba sasa inshallah tunaingia kwenye mambo, kila mtu aanze hizi nyiradi za siku. Kila siku kuna uradi wake, kuna faida kubwa sana. Kila palipokuwa pazito panafunguka.